Kwa majina naitwa Mike Makarina. Nashukuru hawa watu wetu wa media zetu hata kukuja. Natakanga mnichukue hivyo kwa sababu sitasimama, sina mguu. Lakini ile kitu nimefanya leo niongee, tumenyamaza kutoka siku ile mama yetu Kawira Mwangaza tulienda court. Na court ikaamua, tulikubaliana, tulisema uamuzi wa court tumekubali, lakini hatukuipenda. Na ndio tumeambia mama aende Court of Appeal. Na nataka kuomba koti zetu ikiongozwa na Martha Koome. Martha Koome, wewe umezaliwa Meru, ungekuwa umezaliwa Kisumu singekuuliza hiyo swali. Unajua ile dhuluma huyu mama amepitia. Yule deputy wake saa hii yeye alienda kwa Njuri, anaingia kwa ile nyumba ya Njuri. Huyu mama aliambiwa aingie mpaka anapigia wanaume magoti. Haki ya Mungu. Haki ya Mungu, president angejua ile maisha huyo mama anapitia. Si ati anapitia kwa sababu ya kitu ingine. Huyo mama anapitia hiyo maisha kwa sababu ya Meru hawana hope na mtu mwingine. Kiraitu amekula Meru ikaisha. Mithika ndio huyo mlipia kazi, mliona vile alifanyia Kenya mzima. Sasa saa hii jana waliingia kwa serikali, walianza kurudisha ile maisha wa Meru walikuwa wamekataa. Sijui yeye Mwayezi, sijui warudishe gari wapi, sijui wafanye nini. Wameanza kuongoza yule kijana. Na nataka kuambia Wameru na Wakenya, huyu mama dhuluma zile amepitia. Huyu mama alianza kuimpeachiwa akiwa na miezi 3 kwa ofisi. Kuingia kwa ofisi hivi akaanza kuimpeachiwa. Na hiyo ma MCAs wengi, nataka president na intelligent, kwa sababu kitu naamini Kenya hii president yako na mkubwa wa maana sana wa intelligence, kwa sababu ni Muislamu. Islamu hawadanganyangi. Ningeomba intelligent wetu na watu wetu wa CID mchunguze ile shinda huyu mama anapitia. Mara mama amewekewa kesi ya manda, ajui hata manda inatokea wapi. Mara mama ameambiwa na ile kesi mama anapelekwa naye kotini, hajaiba. Hajaibia mtu yoyote. Naomba wa Kenya, ongeeni na wale watu ambao wanasimamia hawa akina mama. Teteeni mama wenzenu. Sisi walemavu ndio tumeishi kudhulumiwa. Tulikuwa tunashukuru Mungu, wamama wameanza kuinuka, madharau imetoka kwa akina mama, tukajua sisi walemavu madharau imeisha. Sasa yule mama vile anadharauliwa na yeye ndivyo anadharauliwa. Ile madharau mlemavu anapewa, mama ndiye anaonekana ndio amepitia mengi. Kwa hivyo nataka kuomba wale wafuasi wa mama Meru, nyamazeni hivyo hivyo, kuna Mungu. Na hiyo saa 2 mama anaongea, kila Mkenya yule anataka kujua ukweli ile huyu mama amepitia. Mimi namuomba asikize huyo mama, kwa sababu mimi niliacha kuingilia mama siku ile alipiga magoti akasema yeye ni mtoto hawezi ingia pale kwa wazee, na wazee hawampei nafasi ajitetee. Na nishukuru Njuri Ncheke, wale walikatika wakasema wao watasaidia mama, wakaacha wale wengine wanadhulumu mama. Kiraitu ni mzee wa Njuri Ncheke, Kathuri ni mzee wa Njuri Ncheke, Mithika ni mzee wa Njuri Ncheke, Mtwethinge ni mzee wa Njuri Ncheke. Sasa mama yeye atasaidika wapi? Ile timu yote ulikuwa unaona pale ni wazee wa Njuri Ncheke. Hakuna mtu anakubali Mkristo ajitetee. Sasa ndio hiyo shinda mama amepitia. Mama amepitia maisha inafanya mimi mwanaume nisikie nitalia. Kwa sababu ya nini? President anaenda anadanganywa pale State House. Toa MCA tunapewa pesa kidogo kidogo. Wanaambiwa enda useme mama ni mbaya. Enda useme mama ni wangambuti. Nataka wale watu wanadanganywa mama ni wangambuti, waende waangalie barabara za Meru. Waende waangalie mburinji zote zile zilikuwa zimeshinda akina Kiraitu na Munya. Mama sote ametengeneza. Waende waangalie hospitali za mama Mandawa. Kwa hivyo kitu nataka kuambia Wakenya ni hivi. Huyu mama mimi nitamuombea. Huyu mama ataombewa na wale watu wanaamini Mungu. Huyu mama ataombewa na wale wanataka kutoa hiyo kitu hiyo ya kusema mama hawezi ongoza kwa sababu alipigiwa kura. Na nataka kuambia Kiraitu, mtandanganya mnasaidiwa na Ruto ama iwe ni Ruto anawasaidia, lakini Kawira mtakuwa na yeye kwa ndeve. Kwa imani ya Mungu, Kawira mtakuwa na yeye kwa ndeve. Na ndio Wakenya waamini wa Meru wanataka Kawira. Mungu asaidie 2027. Kawira endelea ingie na hao wanaume kwa ndeve, atawamboga wote. Na siongei mengi, ile kitu nataka kusema ni hivi.
Koti zetu simameni na ukweli. Koti zetu nyinyi ndio Mungu mmewekwa hapo kwa katiba kusaidia kina mama, kusaidia walemavu. Tumeumizwa ya kutoza. Simameni na huyu mama hajaibia pesa yoyote. Hakuna kesi yoyote iko mbele yenu yenye ilikuwa senate ya kuiba pesa ya Wameru. Kwa hivyo kwa nini huyu mama anatolewa kwa kiti na madharau hivyo? Kwa nini Mpuru yeye ndiye alikuwa anasema ile vitu yote atafanyia mama kutoka siku ya kwanza? Yeye ndio jana alikuwa anaimbia mama hapo mbele yetu. Mama ametolewa kwa kiti juu ya siasa na hafai na haitawezekana na hatutanyamaza. Na yule anaambia watu wa mama tunyamaze, ngoje. Ngojeni. Si mnasema sisi ni waoga? Ngojeni. Ni kesi sisi tunaamini koti. Tunaheshimu koti. Wacha tujue uamuzi wa koti imeisha. Hawa wanaume hakuna kale kataongea Meru. Ndio mtaamini. Asanteni, Mungu awabariki na sina mengi ya kuongea.
Na Makarina, kabla tumalizie, tuliona kwamba uliweza kumwandikia jaji mkuu hapa nchini Kenya ambaye ni Judge Martha Koome barua ya kusitisha kuapishwa kwa yule deputy governor wa Kawira Mwangaza. Labda mambo ilikwendaje?
Nilimwandikia CJ wetu kwa sababu ile nini judgment yenye tulisomewa Friday. Hakuna vile utasomewa judgment leo ya kuapisha mtu na Monday wanaharakisha wanakimbia kumwapisha. Nikamuuliza kuna nini hapo yenye nafasi mtu anapeangwa ndio kuwe na komiti, watu wajipange, itoke kwa pande hii iende kwa yule, lakini wao waliharakiza kwa nini? Na kama si ukora, hii nini ilifanyika jana ni ya ukweli, mbona hawakuifanyia Kinoru? Mbona hawakuifanyia tauni? Wakaenda kuifanyia kwa kakijiji kengine huko nyuma. Hawakuwa tauni. Na nataka Mkenya ajue pale walienda ka kiwanja kandogo pale wataweka watu wajae hapo. Hawangeenda Kinoru juu Wameru walikuwa wamekatana, Wameru hawana haja na hiyo mambo. Kwa hivyo nataka kumwambia president hivi, juu hao watu wanaringa na wewe, wacha nikuambie, siku ya kupiga kura utachukia hao watu, utawaweka kamete wote. Hawana watu. Mama tu ndiye ako na watu. Mama yeye anajua mwananchi. Na nauliza president hivi, bottom up ni nini? Sikuwa nafikiri bottom up ni kujua yule hajawahi vaa gumboot, ni kujua yule hajawahi lalia blanketi, ni kujua yule hajawahi kuwa na kitu ya kukula. Hiyo ndio kazi ya Kawira. Kama tutakuwa tunatoa wale wanainua mama mwenye hajawahi kuwa na ng'ombe, Kawira anamnunulia, anakamua. Tajiri akipeleka maziwa yake, yule mama maskini Kawira amenunulia ng'ombe naye anapeleka. Kama hiyo ndio kazi mbaya, so pesa ni ya nini? Kiraitu jana amekuja akasema MYS irundi, endelee kuiba kuuza manguo, endelee kuuza chakula kwa MYS, pesa yote mabilioni inaenda kwa MYS. Barabara wa Meru hawataiona tena. Na niulize wa Meru, Mpuru yuko hapo, Kathuri yuko hapo, Kiraitu ako hapo, huyu alikuwa deputy governor wa zamani ako hapo. Ukiangalia timu yote ma MP wote wako hapo, MCA 47 wako hapo. Unafikiri ni nini itawafikia? Hawa wako na njaa hivi. Mama alikuwa amefinya pesa ya Wameru, alikuwa ameifanyisha kazi, hajaibia mtu yoyote, lakini ametolewa kwa sababu anaambiwa yeye asikizi wazee. Kwa hivyo nataka kuambia wazee hivi, kura inapigangwa na mzee na kijana na mama. Mutapea Wameru nafasi wafanyiwe kazi na yule wanataka, na hatutakandamizwa.
Swali langu la mwisho, Mheshimiwa Makarina, kumekuwa na tetezi mingi kwamba uongozi wa Meru umekuwa ukikumbwa na matatizo ya viongozi kutumiliwa, labda shida ipo wapi, na labda kufikia kwa sasa umeweza kuhakikisha kwamba shida kama hizo hazitakuja kutokea hapo usoni? Manake kila wakati gavana timuliwa, mwingine anatimuliwa kabla amalize ile nafasi yake ya kuweza kufanyia wananchi kazi.
Tumesapanga, ndio tumeambia mama hii mambo ya kutimuliwa kutoka Wameru ndio wanataka mama. Tumeambia mama atafute chama yake. Kama ni serikali inataka mama aende na nyumba yake kwa serikali. Kama ni nani anataka mama aende na chama yake. Kawira angekuwa na chama angekuwa anasumbuliwa saa hii. Kawira angekuwa na chama, deputy wake angekuwa anamsikiza. Na nataka kuambia deputy wa Kawira, huyu ndiye alitoka kwa nyumba na mali yake na kalori yake na pick up na bwanake, wakipiga ngita wakakukujia prison. Kiraitu angekukujia prison, nani angejua wewe uko na talent? Nani yeye angejua? Lakini Kawira kwa huruma yake alikuchukua kama reverend mfanye kazi. Kwa hivyo kuwa na huruma wakati Kawira anatusiwa mbele yako na Mpuru, Kila siku akisema atafunga mama, sijui nitamnyang'anya mali. Kwani Kawira alichaguliwa yeye asiwe na mboma ya kulala? Lakini Mpuru yeye amekula Tigania East imeisha, haina hata nini, na kinazunguka akisema atatoa Kawira. Wewe Mpuru, ni nini umefanyia Tigania? Na nataka kuambia Mpuru Aburi, your time is coming. Nakuja kwako. Tunapanga hata sisi. Hiyo Tigania East tutakutoa. Hiyo Tigania East, si wewe ndio unapiga akina mama. Hiyo Keberi utaenda naye vile unafikiria. Kawira atarudi na Mpuru ataenda nyumbani. Asanteni, hata siongei mengi.